Anauliza swali dada yetu, na ni swali linahuzunisha kwa kweli, hatujaliona kwenye vitabu vya ilmu. Ni dalili kwamba imani imepunguka katika wakati wetu wa leo. Anasema, mimi nimezini na mwanaume ndani ya mwezi wa Ramadhani, ila ilikuwa ni baada ya futari. Ya subhanallah, yani amemfuturu. Ya Allah, hada. Je, ni ipi hukumu yangu mimi? Na nikiendelea kusaumu, saumu zangu zitapokelewa au itakuwaje? Ndo nataka kujua. Kwanza dada yetu ulifanya kosa likubwa, bali majanga, na huyo kaka yetu kafanya majanga, fanya jambo libaya kweli, zina kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhani. Pamoja na kusoma vitabu vingi, hatujawahi kuliona hili kama limetokea wakati wa Mtume. Huenda limetokea alikunukulia, huenda limetokea halikunukuliwa, lakini hatujawahi kuliona. Hii ni husuni kweli. Kwa kweli zina ndani ya Ramadhani ni majanga, ni milima. Dada yetu inabidi utubie haraka, inabidi utubie haraka. Tena utubu tauba imekamilisha sharti tatu. Sharti ya kwanza, umuombe Allah tabaraka taala msamaha kwa ulimi wako, kwa ulimi wako. Pia uhuzunike huzuni kubwa kwenye roho yako kwamba ulileta hatari. Na sharti ya tatu, juta, umwahidi Mungu kwamba hutorudi, hutorudi. Ukifanya hizo sharti tatu, dada yetu, amka unaswaumu kesho asubuhi, hamna tatizo. Usiache swaumu, swaumu haiachwi dada yetu. Kuacha kufunga ni majanga. Imamu Dhahabi rahimahullah anakwambia wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam walikuwa wanamshakia kuritadi mwenye kuacha kula, mwenye kuacha kusoma. Mtu akila mchana wa Ramadhani walikuwa wanamshakia kama ameritadi, wanamshakia, wanaogopa kama ameritadi, hawasemi kama ameritadi, wanaogopa. Ilikuwa ni uovu mtupu. Kwa hiyo endelea na swaumu na ukiri kosa lako na muombe Mungu msamaha na usirejeaji. Ama ile hadithi ambayo inanukuliwa na baadhi ya wazungumzaji kwamba atakaizini hatokubaliwa swala zake sijui na swaumu zake siku 40, hadithi tunaita hadithu masaa, hadithi za usiku. Yaani unajua maana hadithi za usiku si dhaifu wala si maudhui wala si batil wala si munkar. Hivyo vipengele vya hadithi nimekwambia hapa sasa hivi ni vipengele vya hadithi haikubaliki. Hadithi ambayo ni dhaifu haikubaliki kisheria, hadithi ilipachikwa haikubaliki, hadithi mbovu haikubaliki, hadithi ya uongo haikubaliki. Sasa hiyo hadithi hiyo haiko katika hivyo vipengele vyote, si mbovu, si dhaifu, si batil, si ilipachikwa, bali ni hadithi ya usiku, haipo kwenye kitabu hata kimoja, ndugu yangu. Yaani uitafute hadithi kwenye vitabu vyote vya hadithi mu'tamada vinavyokubalika, hutoipata hadithi hiyo. Hapo jibu lilipata dada yetu. Allah anasema kwenye Qur'ani, innama taubatu ala Allahi lilladhina ya'maluna su'a bijahala thumma yatubuna min qarib. Allah anakubali tauba ya mtu ambaye kafanya kosa kwa ujinga kisha anatubia haraka haraka. Kwa ujinga hapo ni kila dhambi utakayoifanya haujakumbushwa kabla kuifanya, hiyo ni dhambi ya ujinga. Tubia hapo hapo. Ukimaliza tu kutubia, hiyo ndio yangu ikufikia, tubia hapo hapo. Kama itakuwa leo tumekuchelewesha swali lako hili ukawa umekula mchana, basi kesho usirudi kula mchana. Na hii siku ya leo kama utakuwa umekula mchana utailipa. Kisha Allah akasema, walaysat at-taubatu lilladhina ya'maluna sayiati hatta idha hadara ahadahumul maut qala inni tubtu al'an. Allah akubali tauba ya mtu ambaye amerimbikiza madhambi, anafanya, anafanya, hatubia, anafanya, anachanga, anaongeza, anapandiana madhambi, kisha anapotaka kufa ndo anasema oh, nimetubia, inni tubtu al'an, hivi sasa ndio natubia. Hiyo haikubaliki tauba. Wallahu a'lam.